Evelyn, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya kwako na familia yako?
Familia yangu iko nzuri sana.
Naam.
Napenda hii ambience yenyu, yani ina nini anga hii inafurahisha sana. Inafanya mtu ana relax.
Sana sana sana. Nimefurahi kwa sababu hukuwahi kuja Tanzania hata siku moja.
Mhm.
Imekuwa ni first time umekuja kwa sababu ya Gwamaka.
Ndio.
Nimeona umefanya media tour kubwa, nimefurahia hilo hilo.
Mhm. Asante.
Kubwa na nataka kuzungumza na wewe ni matatu kama sio manne. La kwanza, niambie biashara ya mziki Nairobi ikoje, hususani kwa nyinyi waimbaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi kwetu hapa kuna changamoto kidogo ya biashara in terms of business, kwa maana ya kwamba kwetu kuuza mziki kwenye ringtone ni ngumu kidogo.
Mhm. Okay. Mhm.
Ipo na tunamshukuru Mama Samia kidogo amesaidia sasa hivi kwamba itapofika miezi michache hapo mbele tutaanza sisi kupata miraba.
Mm.
Miraba ni maana ya fedha.
Okay, Miraba.
Ehe.
Okay.
Kwa Kiswahili sanifu ni miraba, kwamba tutapata fedha baada ya nyimbo zenu kuchezwa kwenye TV, kuchezwa kwenye radio.
So msanifu Miraba, wow. Mhm. Mhm. Mhm.
Nyinyi Kenya mlitutangulia.
Mm.
Ilianza mwaka gani labda Kenya kama unakumbuka?
I think imeanza kitambo sana, hata sijui beyond 10 years imekuwa ikifanya vizuri sana. Hivi kwa sasa I think kwa sababu ya corona ndio imerudi tu chini kidogo, sio sana lakini imerudi chini kidogo.
Yes.
Kuuza mziki kwenye ringback inaitwaje, kwenye ringtones inafanya vizuri sana, na I think kuna structures ambazo zimewekwa ambazo zinafanya mziki inaweza kuuza sana Kenya, kwa sababu tuko na MCSK, Music Society of Kenya, ya Corporate Society of Kenya, ambayo ina make sure ya kwamba mziki wako unapochezwa kwa TV, inapochezwa kwenye salon, inapochezwa kwenye supermarket, inapochezwa sokoni, inapochezwa mahali popote pale, kuna watu ambao wanapata wana collect inaitwa royalties on your behalf.
Ringtone. Automatic.
So wanachukua mziki ya Jimmy ikichezwa, wanajua mahali fulani wamecheza, inaangalia statistics, inasoma. So wanaweza kuchukua hela on behalf ya msanii. And apart from hiyo, kuna company kadhaa ambazo zimekam za app. Kuna Boomplay ambayo watu ni app ambayo unaweka kwenye simu ya kudownload mziki. Inafanya vizuri sana kwa sababu waimbaji wengi, na I think Africa sana sana hatutumii simu za iPhone sana, lakini nimeona Tanzania mmependa iPhones kidogo. Kenya naona watu wanatumia sana Android than so kwa watu wenye ambao walikuwa wanatumia iPhone sana wanapata mziki wao inaweza kuchezwa, wanaweza kupata kusikiza mziki through Spotify na Amazon na wapi kule. Lakini sasa Boomplay imekuja na app ambayo unaweza sikiza mziki kwa bei nafuu, ambao unaweza kusikiza mziki, una download, unaweza kusikiza mziki na wanakucollectia royalties, inakupatia streams na inakuexpose kwa nchi zingine sana sana Afrika. So kuna hiyo na kuna nao Skiza Tunes. Kuna Skiza Tunes company ambayo Safaricom imeweka katikati, nitasemaje, a middleman wa hapa katikati, mtu wa katikati.
Mtu wa katikati tunaita.
So hauwezi fika pale Safaricom wewe kama Wanjiru, lakini lazima upite kwa wanaitwa mawakala.
Lazima upite kwa wa mawakala. Mawakala.
Lazima upite kwa mawakala, na tuko na mawakala wengi Kenya ambao unaweza sign na hao, unaweza andika mkataba chini na hao ya kuweza kusema mimi nyimbo zangu naleta kwenye ofisi yenyu, naleta kwenye ofisi hii, naleta kwenye ofisi hii. Ndio wale wanaweza kupatiwa access through Safaricom, wanaweza kuchukua mziki yako, wanafanya nini, wanaidistribute kwa simu za watu. Na hiyo ndio imefanya sana waimbaji wengi wakaweza kupata hela, na inawafanya waimbaji wengi waimbaji Kenya wafanyi kazi sana, yani wamechukua mziki ndio business yao.
Business.
Ni huduma bado, lakini pia kama inakuletea hela yenye inaweza kukusustain, ni kama tu ile daktari like, kwa sababu muziki imebadilika sana. Daktari, huwezi uliza daktari apart from kwa daktari unafanya nini lingine? Daktari haulizangu hiyo. Lawyer aulizangu hiyo swali. Nasikia wanamuziki sana wakiulizwa apart from kuwa wanamuziki unafanya nini lingine? Hapana. Muziki imeenda global, muziki inafanya vizuri sana, art inafanya vizuri sana, wenye wanachora, wanashona, makeup, watu wa vinyozi, naona imenoga sana. And so imefanya waimbaji sana wengi Kenya wameweza kuinuka na wameweza kukua at least na maisha mazuri.
Mm.
Mtu anaweza jiendelesha kimaisha sababu ya mziki.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Mm. Okay. Nimefurahi sana. Nikimwangalia mume wako namuona ni rafiki yako. Yaani ni mshikaji. Nataka nijue ni maisha ambayo mnaishi hivyo ama mnatuaktia kwenye social media.
Basi inamaanisha hata ukiwa na mume maanisha mkosani, kwa sababu kila ndoa iko na ups and downs zake, na si kila kitu unataka kuexpose kule nje.
Okay? Mm. Mm.
Na apart from that, kukosana ndio kufanya nini? Ndio kugombana, ndio kupatana zaidi, kwa sababu ninapata kujua weakness yake na najua hataki nipite laini hii, kwa hivyo sitapita hapo.
Kugombana, kupatana zaidi. Mm. Mm.
Leo nikifanya hii makosa najua sifai kupita hapo, hapendi hivyo. Na hiyo imetusaidia sana kwa sababu tumeweka boundaries fulani kwenye relationship yetu.
Mm.
Tunajua wakati wa kazi ni kazi, na wakati wa kukua mke na baby na love na mpenzi na nini, kuna hiyo wakati.
Mm. Mm.
Lakini wakati wa mziki na wakati wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu tunayo studio ambayo tunafanya pamoja na yeye ndio producer wangu, najua hii ni wakati wa kazi.
Mm.
So siwezi leta mchezo kazini.
Mm. Mm.
Na nikileta mchezo kazini naambiwa, my friend, barabara ndio hiyo, toka, enda sober up and then rudi, kwa sababu kuna waimbaji wengi sana, sio wewe peke yako.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Nikiwaangalia waimbaji wa Nairobi hususan ambao wameokoka, wote unaweza kusema wote wameokoka wanaomwimbia Mungu, lakini matendo ni wachache. Nikihesabu waimbaji ambao wanaweza tukasema hawa wanamtumikia Mungu Nairobi, sidhani nikihesabu kama wanafika 20 kwa maana ya ufamous ambao wanapata airtime kwenye media. Kuna ambao ni kweli wanamwimbia Mungu, mimi naita hao wako church, yaani unajua nyinyi mnawajua. Kwa nini kuna shida hapo Nairobi? Waimbaji wengi wako kibiashara zaidi na liko kumwimbia Mungu. Hatukatai kufanya business, it's good. Kwa nini iko hivyo?
Kwanza kabisa ningesema kuna kitu inaitwa, nitasema na kimombo kwa sababu sijui nitasemaje na Kiswahili.
It's okay, fine.
Number one, usipokuwa na spiritual cover, mtumishi wa Mungu ambaye ananena kwa maisha yako, ambaye anakuelekeza, anakuambia, hey, leo utabaki kanisani uimba, utaenda kuimba kwenye tamasha.
Mm. Mm. Mm.
Kama hauna spiritual cover na kama hauna role models, role model wako ni nani? Nani unamwangalia unasema, hey, ningependa kuwa kama huyu.
Mm.
Kama hauna hujajiwekea rules and regulations ambazo zinakugovern. Na kuna vitu ambazo usipokuwa nazo kwa maisha na usipokuwa na mentor. Yaani unafaa kuwa na mentor, unasema mentor wako anakuongelesha, anakuambia, Jimmy, leo sikupenda kenye ulifanya na sikupenda kenye umepost kwa social media. Nasema, so unaniambiaje? Na unaniambiaje na mimi ni Jimmy? Mimi ni Jimmy, unifahamu mimi ni Jimmy.
Mm. Mm.
Nimesahau position yako. Hata kama wewe ni Jimmy, mentor wako anafaa kurebuke, akukashifu na uichukue vizuri.
Mm.
Lakini akikukashifu anakukashifu kwa uzuri na kwa upendo.
Mm-hmm.
Lakini inalingana na vile unaichukua. So hizo vitu ambazo nimesema ndio zinafanya unaona kuna kutingisika kidogo. Sababu kama hauna mentor, hauna role model, hauna spiritual cover, hauna rules and regulations ambazo unazifuata, basi
Okay.
unafanya vitu venye unataka tu.
Sawa, nitakurudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Sitaki leo tuzungumzie issue za music kwa sababu nataka tukufahamu vizuri Evelyn.
Ndio.
Wakati mme wako anakuambia nakupenda, nahitaji uwe mke wangu, tukumbushe hiyo moment ilikuwa wapi? Miaka mingapi iliyopita? Alianzianziaje kidogo? We need to catch experience kupitia kwako kwa sababu kuna shida kwenye mahusiano ya ndoa hasa kwa waimbaji wa mziki wa Injili hapa nyumbani.
Oh my. Oh.
Ndoa nyingi zinakufa. Hatupendi hicho kitu, lakini hebu tupe experience, alianzaje anzaje? Kwa sababu nikikufuatilia kwenye ukurasa wako na waona nyinyi ni washikaji. Yaani nyinyi yani ni wana, yani ni wana.
Hii ukurasa sasa. Jimmy, nitaacha kuweka watu
Hebu tuambie alianza kukutongoza ilikuwa mwaka gani?
Mwaka wa
Afu wewe ndio ulimpenda ama yeye?
basi tulipendana.
Ah, we haiwezekani. Lazima mmoja alianza hapo.
Wacha nikwambie Jimmy, ukweli ya Mungu. Jamaa huyu alikuwa amepatiwa transfer kutoka Nairobi kuja Nakuru, huyo ni mji mwingine wa Nairobi, wa Kenya.
So amekuja kule, ametafuta kanisa, anatembea akitafuta kanisa, alafu akasikia msichana anakiimba.
Alikuwa ameokoka huyu mwana huyu. Mshikaji alikuwa ameokoka huyu.
Ameokoka, ameokoka, nakwambia ni mtoto wa mchungaji.
Huyu mchungaji eh?
Ni mtoto wa mchungaji kabisa.
Na vile mbwembwe anazotuwekea hivi nini hivi.
Kwani mtoto wa mchungaji hafai kuwa nazo Jimmy, wewe unazo?
Okay?
So akatafuta kanisa ya kwenda
Kusali.
kusali kwa sababu yeye pia ni mwimbaji, amekuwa akiongoza ibada kanisa ya babake kule Nairobi, akitafuta mahali pa kusali.
Okay? Ni mtoto wa mchungaji kumbe.
Yeah, wazazi wake wote ni mchungaji, yeye amekuwa mwimbaji wa kuongoza ibada kanisani miaka 7.
Akuwa pasua kichwa kwako kidogo. Maana watoto wachungaji ni wakorofi.
Pasua kichwa ndio gani? Wajua hiyo.
Ni pasua kichwa tunaita, yaani ni wakorofi maana yake.
Wakorofi eh?
Mhm.
Ah, sijaona hiyo kwake, sijaona hiyo kwake.
Okay.
Maybe akikua nasikia alikuwa mkorofi, lakini vile alimpokea Yesu alibadilika.
Mm. Mm. Okay.
So anatafuta kanisa, akanisikia nikiimba.
Mm.
Unajua ukisimama pale kwenye madhabahu Jimmy, wewe umesema umekuwa kwenye hii mambo ya industry almost 15 years.
Mm. Industry.
Ni kama unajua kila mtu.
Mm. Mm.
So mimi nikaona jamaa, ai, kuna jamaa ameingia pale nikiimba.
Wacha bwana we.
My friend,
Wacha we.
wimbo wangu inabadilika, nilikuwa napenda nikimuona kila wakati akiingia naimba Bwana Yesu we nakupenda, kwa sababu sikuwa najua nyimbo za kidunia.
Mm. Mm. Nakupenda. Ehe. Kipindi hicho eh.
Sasa ni Rose Muhando sasa ndio alikuwa amevuma na hiyo wimbo. Sasa naimba ndio jamani ujue mimi nakupenda. Ilikuwa ni Yesu kweli.
Eh. Okay.
So
Ila si unajua ni mwanamke huwezi kwenda kumfuata kumwambia, lakini unamwambia Mungu nasikia kitu.
siwezi mfuata. Jamani, siku moja naingia kanisani nimechelewa, nakuja Asha anani usher in na keti karibu na ule jamaa. Ha! Mchungaji anasema apindukia jirani yako, msalimie, mwambie Yesu anakupenda. Jamaa apenduki Jimmy, jamaa hakupenduka.
Yee! Kakaza.
Nilikasirika nikaachana na yeye. Nikasema huyu ndio roho yangu ilikuwa inapigia pigia hapa ya nini?
Mhm.
Kumbe pia naye roho yake ilikuwa inapiga piga sana.
Mm.
So siku moja natoka kanisani, kwenye mlango wa kanisa tuka bump into each other, akanisalimia akasema hi Eva. Na nikasikia nikiwa, hey, mpaka anajua jina langu. Yani hiyo that was the peak of it.
Mm.
Na hapo ndio tukaanza, akaniambia napenda vile unaimba, naweza kukupeleka lunch. Nikasema of course.
Hawa wanaume sisi wajanja.
Of course, of course, lunch jamani. Tukaenda lunch, akaniambia you know what? Nikamuuliza umenitia nini hapa kwa hii lunch? Akaniambia ati nimekuja kukwambia me I'm not looking for a girlfriend, I'm looking for a wife. Ah, ndio nilikuwa tu nimemaliza shule Jimmy.
Haiwezekani.
Nilikuwa nimemaliza tu high school, sijui shule ya upili.
Mm, mm, mm. Mm, yes.
Nikamwambia hapana, ngoja kwanza niingie college. Akaniambia nikupatie miaka ngapi? Nikamwambia 4 years. Akasema nitangoja. Nikamuuliza unatoka wapi? Nairobi. Ah, vijana wa Nairobi hapana. Vijana wa Nairobi wajanja sana. Nikasema mm. Ah, akaniambia na pia napenda venye unafanya huduma yako.
Mm.
Nataka kuona kuacha kazi yangu, nikuwe producer wako.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia umeshai produce nani?
Mhm.
Akasema mimi sijai produce yoyote lakini nitasoma kwenye YouTube ili niweze kufanyia production.
Mhm. Mm, mm.
So akasoma YouTube, akakuwa producer wangu, tukatoa nyimbo ya kwanza, wimbo wa kwanza inaitwa Mazingira, wimbo wa pili Waweza.
Mhm. Mm. Mhm.
Waweza ukafanya vizuri sana.
Mhm.
Ndio hao sisi.
Haiwezekani.
Nakwambia, asante sana.
Hongera sana. Ni vitu gani huvipendi kwa mumeo? Be honest.
Ni
Hasikii saizi, sema tu.
atasikia baadaye.
Atasikia, si ataiona?
Aha.
Eh.
Vitu ambazo sipendi kwa mume wangu. Kwa nini usemi niseme yenye napenda kwanza kwake?
Ah, nimeanzia hivyo afu nitakuja na vitu ambavyo huvipendi.
Vitu ambazo sipendi kwa mume wangu, sometimes ninaona kama nimefanya kitu kizuri sana.
Mm.
Especially kwanza niki minister, nikihudumu.
Mm.
Nitatoka kwa madhabahu aniambie, mbona ulisema ile kitu kwa madhabahu, hufai kusema hiyo. Na mimi ndani ya moyo wangu niliona
Mm. Yeah.
nimeisema vizuri, ataniambia usiwahi fanya hivyo tena, sio vizuri.
Mm, mm, mm.
Yaani nasikia sasa ninakuwa nimeifanya vizuri ama sijafanya vizuri.
Mm.
Jimmy, umeniweka kwa mahali pabaya wewe, hapa ni pamoto, inaitwa hot seat. Hot seat.
Ah, okay.
Ya pili. Hai! Kwani leo ni siku gani?
Mm.
Jimmy, unataka kufanya nini?
I don't know, no.
Kitu la pili yenye ambalo sipendi sana kwake. Huwa
Ni mkali.
ni si mkali, ni mstrict.
Mm.
I think anataka kitu kizuri kwangu Na sometimes anaona wewe unalegea legea, mbona unalegea?
Mm. Mm.
He's very tough na strict sana, lakini pia ni mzuri. Ndio maana nilimuoa.
Okay. Sawa sawa. Kitu gani unavipenda kwake? Viwili tunajua viko vingi.
Kitu ambayo napenda kwake, anafanya mambo ambayo watu, I don't think kuna mtu yeyote angenifanyia kile amefanya. Amewacha career yake kuwa producer wangu, kuwa manager wangu. Yaani ameacha maisha yake, amekuja kusimama na mimi.
Okay.
Hiyo kwangu ni heshima kubwa kuona mwanaume amefanya hivyo, kwa sababu amesomea analytical chemistry. Kwa hivyo ni msomi sana.
Okay. Okay.
Na ameacha hayo yote kusimama na mimi. Hiyo kwanza, hiyo ninamtolea kofia heko.
Okay.
Ya pili, ananidekeza sana. Sidhani kama naweza pata mtu ananidekeza hivyo. Najua nadekezwa na mama yangu, lakini vile huyu jamaa ananidekeza is just beyond.
Okay.
Yeah.
Okay. Nimefurahi sana haya. Nitamani tuongee vitu vingi kwa sababu ya muda. Najua unakimbia sehemu nyingine, lakini thanks so much for your coming. Lakini swali la mwisho kabisa ambalo hili nisipokuuliza nitakuwa nimekosea.
Asante. Okay.
Naomba nitajie tu collab ambazo umezifanya kwa siri, ambazo hatuzijui.
Jimmy, hii ni hot seat. Mbona unataka nini?
Iweke exclusive kwetu hapa.
Jimmy jamani.
Iweke exclusive, iweke exclusive. Najua manager atamind, lakini potelea mbali. Iweke exclusive hapa kwa mara ya kwanza.
Collab ambazo sijasema bado, sijafanya.
Yeah. Ambazo umeshafanya.
Oh, ambazo nimeshafanya. Hapa Tanzania ama wapi?
Wherever.
Okay, collab yenye nimefanya lakini I think watu wameshaona.
Yeah.
Nimefanya na Essence of Worship live recording.
Sawa.
Aha. Kuna mmoja kubwa inakuja.
Okay, ni hapa hapa ama East Africa?
Ni ya hapa hapa.
Okay, nyumbani hapa.
Ehe, hapa Tanzania.
Sawa.
Alafu kuna nyingine ya Afrika, nje ya Afrika yaja.
Okay. Okay. Okay.
Ah, yeah.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Anyways, mimi nakushukuru sana. Evelyn, ni hongera sana, umefanya vizuri nyumbani.
Asante sana. Ah.
Kitendo cha kuja hapa na kupata airtime kwenye media, umezunguka, nimeona umezunguka. Nilisema sitataka kukuuliza maisha yako ya muziki kwa sababu haya ni maisha unayoishi kila siku. Nitamani nikufahamu kwa uchache haya uliyotuambia. Natumaini next time ukija tutakuwa na muda mzuri sana wa kukuuliza vitu vingi.
Nashukuru atakuwa hapa mara ya kwanza.
Sana sana.
Asante sana Jimmy.
Natamani kujua watoto inakuwaje, time na vitu hivyo, wanaenda shule. Kuna vitu vingi hapa natamani kuvijua kutoka kwako. Lakini kwa sababu ya time ni kuache, ni kuweke kiporo tunaita.
Niweke kiporo.
Ehe, ukija next time.
Nimesahau Kiswahili zote zenye umenifundisha.
Nakushukuru sana na Mungu akubariki. Salimie mumeo, mwambie tunampenda sana.
Nitamsalimia. Napenda Tanzania pia.
Tunakupenda sana na tupelekee salamu zetu Nairobi.
Asante.
Chomoza, a hub of hope.